Qur'ani ilipoitwa ni hudan lilmuttaqin ni kwa maana hii, alladhina yu'minuna bilghaib, wale wenye kuamini mambo hata hayaonekani, wamesikiliza wakapewa dalili mpaka wakaona zinawezekana kweli. Huyu nabii anachokizungumza kinaingia akilini. Anakwambia kuna adhabu mpaka kaburini. Wewe unasema mtu akiingia kaburini ataadhibiwa vipi? Kwani haiwezekani? Haiwezekani. Mbona tukifukua hatuoni adhabu? Tunamuona mtu yuko vile vile, mwingine ameshakuwa mifupa. Unaambiwa huyo unayemuona wewe mifupa huyo, wewe ondoka hapa, yeye anaadhibiwa tu. Ataadhibiwa namna gani? Hiyo namna gani sasa kwako ngumu, kwa sababu kadhia ile ya adhabu haiji kwa mtu aliyekuwa kama we macho hivi. Imekuja kwa mtu aliyekwisha kwenda ulimwengu wa pili wa kifo, na we hujafika. Ungekuwa na wewe umefika kifo alafu hakuna, ukarudi ukatuambia nimeshakwenda, hakuna adhabu, hakuna nini, ingeeleweka. Ndivyo sivyo? Au haipandi? Kama wewe hujakufa unakataa ya mtu aliyekufa, tutakushangaa. Ni sawa sana hivi. Mtu aliyeingia usingizini hapa hapa tu dakika 5 tu akalala, anakwambia I say nimepitiwa na dakika 5 shekhe, wakati anazungumza nilikuwa naona kama ananibembeleza, nimeota nimefika mpaka Dar es Salaam nimerudi. Kwa kuwa alilala unamkatalia. Lakini akikwambia hapa nilipo mimi naenda Dar es Salaam halafu nakwenda narudi, utamwambia hey, mwenzetu umeshakuwa chizi. Si unaona? Lakini akikwambia nimeota, unakubali kwa sababu ulimwengu mwingine sio huu wa kwako. Ndivyo sivyo? Acha ulimwengu wa kaburini, huu wa kusinzia tu. Mke na mume wamelala kitanda kimoja na wamejifunika shuka moja au blanketi moja. Iringa kuna baridi, blanketi. Wamejifunika blanketi moja. Walipojifunika, mwanamume ameota. Ameota kuna mtu mmoja aliyekuwa amemuomba sadaka asubuhi akamnyima, usiku amekuja amemtandika rungu. Astuka, nini? Mke wake anamwambia nini bwana, mbona fujo? Ah, kuna bwana mmoja amenipiga rungu kweli hapa. Anajishika kabisa, anaona kama kuna damu. Mke anamwambia bwana, hamna kitu. Ah, sei. Na huyo mtu asubuhi alikuja kuniomba hela sikumpa. Ndoto tu hiyo. Sawa? Lakini yeye anaamini amepigwa rungu kweli na amepata maumivu hajapata. Mwanamke anamwambia hapa ulipo umeniamsha mimi mwenzio, nilikuwa nimekaa kwenye harusi ninakula keki. Haya, wako kwenye kitanda kimoja, wajifunika blanketi moja. Mmoja alikuwa kwenye harusi anakula keki, wa pili amepigwa rungu. Yamewezekana ya kuwezekana? Yamewezekana yote, kwa sababu ni ulimwengu mmoja, wote wako usingizini. Mmoja anakula keki, mwingine anakula rungu. Sasa pale pale kaburini kuna mmoja anapigwa rungu, kuna mwingine anaonyeshwa pepo, amepumzika kabisa. Wewe unakataa, hujakwenda. Zamani kuna mwanafunzi wangu mmoja alikuweko hapa Darul Ulum. Kichwa kilikuwa kizuri, lakini anapenda kudadisi sana, anapenda mifano kama hivi. Akasema, Shekhe, umetupigia mifano mingi, lakini mmoja kwangu haujakaa sawa. Upi? Yuko Afrika ya Kusini sasa hivi kijana. Anasema, unatuambia Ibilisi ameumbwa kwa moto, halafu unatuambia ataadhibiwa kwa moto. Hii adhabu hii itakuwaje kwa huyu? Basi nikaona huyu nimpigie mfano hai, nikamwambia subiri kidogo. Nikatoka nje. Hii Darul Ulum madrasa ilikuwa ni ile pale. Nikatoka nje, nikaenda nikachukua tofali la kuchoma, nikaja nalo kinyume nyume namna. Kuja nilipomfikia karibu nataka kumpiga, akaliona, namtishia kumpiga. Sheikh, vipi nimekuuliza swali nataka kunipiga? Nikamwambia nataka nikupige na dongo hili. Hili ni dongo tu. Wewe umeumbwa na nini? Ameumbwa kwa udongo. Nataka nikupige nalo ili nione litakuumiza alikuumiza. Ah, litaniumiza. Nikamwambia ala, umeumbwa kwa udongo na kuadhibu kwa udongo mimi inawezekana? Ila Mungu anataka kumwadhibu Ibilisi kwa moto. Ah, shekhe, nimeshaelewa. Mazingira yamemfikisha, amefahamu. Sasa wewe hujaingia kaburini unakataa. Ingia kaburini alafu uone hakuna, urudi utuambie mimi nishakufa, nimekwenda kaburini hakuna chochote. Takwambia kweli mwenzetu wewe, wewe umefika hatua ndefu. Lakini hujakwenda unatukatalia. Imeeleweka? Imekaa vizuri eh?